Mume wangu mie.
Ah, lazizi wangu,
How?
mahabuba wangu,
Niambie. Juice.
kipenzi changu. Juisi tamu.
Kweli?
Ah, nice.
Asante. Nakupenda sana. Okay.
Lete habari.
Kuna tatizo baby, nataka unisaidie.
Tatizo gani tena?
Unajua baby, biashara yangu imeyumba. Nilikuwa naomba unipe msaada.
Ah, hilo si la kusema. Nitakupa milioni 2 ufanye biashara.
Wow.
Yes.
Mwah. Mwah.
Ah.
Nakupenda sana.
Mimi nakupenda sana. Nitaipata wapi raha kama hii?
Kwangu mimi tu utaipata.
Marhaba. Mwamkie mama yako huyu.
Hivi wewe mzee, ulitaka niseme na nini ili wewe unielewe? Nilishakwambia mama yangu mimi ni mmoja tu.
Na wewe umemwona hapa ni mama yako kuanzia leo. Kwa hiyo unatakiwa umheshimu vile vile huyu.
Hivi wewe mzee, huoni hata haya? Huoni hata haya wewe? Huyu si sawa na mwanao wewe mzee wewe?
Wewe. Funga bakuli lako hilo. Kama huwezi kuzungumza hapa, ondoka.
Basi mume wangu, tuliza hasira. Achana naye, ni mtoto akikua tu.
Ah. Acha kutusumbua.
Ila ni mwanangu, hali ya mdogo wako ndani ndo hivyo, imeshabadilika, hali sio nzuri. Yaani najaribu kufanya nini, kila kitu ninachojaribu siwezi. Babako nampigia simu apokee. Sasa mimi nifanyeje jamani? Yaani mtu gani anamkataa mtoto wakati anaumwa? Mtu gani anamkataa mtoto wake? Mimi nifanyeje sasa mwanangu, hali yake ndo kama hivi.
Yaani huu unajua huu sio wakati wa kulia eh? Kwa sababu hali ya mdogo wangu mimi pia nimeiona ni kitu ambacho kinaumiza sana, lakini mama yangu, sio wakati wa kulia huu, ni muda wa kumuomba Mungu ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukapata pesa za kumtibia mdogo wangu. Halafu mama,
Nitapata wapi pesa kama babako mwenyewe kutafuta pesa anakataa, mimi nitapata wapi? Mimi mwanangu mimi naona anakufa tu jamani, kama anakufa basi sasa nifanyeje?
mama, mama, huu sio wakati wako wa kulia. Yaani basi kama naomba nisikize basi mama, naomba nisikilize sawa. Futa machozi kwanza, naomba nisikilize. Sikia. Huu ni wakati wa kumuomba Mungu. Tuone ni jinsi gani ambayo anaweza akatufungulia milango tuweze tukapata pesa, lakini pia kama inawezekana mama, basi twende tukakope. Twende tukakoni mama, huyu hata marafiki zako ambao wana pesa tukope.
Nitakopa rafiki yako gani? Mimi nitaenda kumuomba pesa sasa kanigaia nani kama mimi mpaka niondoke nikatafute pesa wapi? Hali hebu jaribu kwa babako kama atakukubalia mimi.
Mimi nitajaribu kwenda kuzungumza naye mzee. Nitaenda kuzungumza naye pia kama hata nielewa mimi nitaangalia njia yote ambayo nitafanya ili kuweza kupata pesa za kumtibia mdogo wangu. Mimi naomba utulie mama, lakini niamini mimi Mungu yupo pamoja na sisi.
Baba, basi fanya hivyo jamani, mwanangu sijui kama atapona.
Sawa?
Shikamoo.
Ah, marhaba, jambo.
Baba, afadhali nashukuru nimekukuta. Sema kweli mwanao nimekuja hapa nipo na shida baba yangu. Baba, simestahili ukweli hujanilipia ada na mwanao nimekwama. Sema kweli sina cha kufanya zaidi ya baba yangu kuja kwako. Maana nimekuja kuomba babangu nisaidie.
Sasa kwani Ungenipigia simu.
Hatuna pesa za mchezo.
Ndio kashaamua mke wangu.
Yeye kama nani?
Mke wangu.
Mimi simjui huyu.
Hatuna pesa za mchezo. Una uwezo wa kuchukua hizo mbaliga zako ukatoka nje. Nadhani umenielewa.
Mtoto mdogo baba huyo mamangu mimi.
Baby, tuondoke.
Sasa huyu ndio kashaamua tayari.
Tuondoke mume wangu, unabishana naye wa nini?
Haya, funga mlango.
Babangu wewe ushinda unisaidia mimi kisa mwanamke mtoto mdogo huyu.
Wewe. Sasa nitakupiga sasa hivi. Hebu ondoka hapa. Ondoka!
Sema uonevu babangu.
Tuondoke mume wangu.
Karibu madam.
Asante.
Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Sijambo.
Hapa ndo dukani kwangu sasa na huyu ndo mdada wangu.
Ndio mfanyakazi wako. Okay. Duka zuri, lakini kweli naona vitu vimepungua.
Kidogo sana baby. Na ndio maana nilikwambia naomba unisaidie maana vitu vimepelea.
Hamna tatizo. Sasa wewe nikutumie pesa kidogo.
Oh, kweli baby.
Nikutumie 2,500,000. 500,000 ya matumizi, 2,000,000 utatia mzigo ndani ya duka hili.
Asante sana mpenzi wangu.
Na nikutumia sasa hivi. Tena wewe tena? Naona ishaingia tayari.
Yeah, baby. Ndiyo baby, asante.
Penda bibi wangu.
Nakupenda pia.
Unanimaliza wewe. Na message imeingia kidogo hapa. Ngoja nimpigie kidogo. Labda kuna kitu najua hata sio watu wa sijui sponsor tena.
Okay, sawa.
Mara hapa mara hapa.
Sawa.
Hello. Ah, okay. Basi nakuja sasa hivi. Sasa hivi nakuja. Okay? Sasa na sisi wangu. Acha mimi kidogo niwahi. Najua kama mambo ya nani zina mambo ya kutafuta pesa.
Sawa.
Mambo yote pesa hapa mjini bwana.
Sawa.
Usikwambie mtu.
Hamna shida.
Kwa tutaonana bibi wangu.
Sawa.
Ananimaliza kwa kweli.
Asante. Oh.
Nipe umbea.
Kama unavyoona shoga yangu, mahaba yametalada. Hey, shoga, kwenye harakati zangu mama. Uniache, tena uniache.
Wewe tena.
Hivi sitaki kabisa unifuate kutaka hela kwangu. Na usiwatume watoto wako waje kuchukua hela kwangu mimi. Wewe si una hela, wapi hela wewe? Sio mimi.
Mimi nakufuata wewe au wewe ndio umenifuata mimi hapa? Alimfuata mwenzake na
Sasa hivi nina mke mwingine, usinisumbue kwa tuma watoto.
mimi natangaza.
Sio ada ya shule, sijui kitu gani. Sitaki hilo swala.
Una pesa siku hizi.
Itakuuma sana mwaka huu.
Na ndio nakwambia utaileta hapa, hujaishiwa na utaishiwa pale utakapogeuza miguu yote ya kushoto, ndipo utajua na utakuja hapa.
Chukua hii hapa hii.
Sina hela na kweli umeisha. Ulikuwa hivyo eh? Hey. Sina hela, sina hela. Hey, ama kweli umeisha kweli. Hela kutoka.
Kwani hujaenda chuo, upo nyumbani hadi muda huu?
Sijalipiwa ada semester hii kaka, siwezi kwenda chuo.
Imekuwaje hujalipiwa ada mpaka muda huu na semester inakaribia kuisha?
Nimekuja kuongea na baba hapa naye. Majibu nimepewa kusema kweli kaka, sio kabisa. Sitendewi haki kusema kweli.
Unajua kiukweli jambo hili mimi pia linanichanganya sana, kwa sababu naona kabisa familia yetu inaenda kuteketea. Yaani yule mzee, yule mwanamke amemchanganya, sijui kamchanganya kwa lipi. Yaani mzee amechanganyikiwa, haelewi hili wala lile. Si amepewa nini yule mzee aisee.
Yaani sasa mimi kunisomesha, mke wake anadakika anasema hawana hela ya kuchezea.
Sikia nikwambie, sawa. Unapozaliwa mwanaume lazima kuna mambo magumu unayapitia, lazima kuna mapito mengi ambayo unayapitia. Kuna muda lazima uumie, lakini kitu ambacho unatakiwa ufanye sasa hivi, kuwa mvumilivu, jikaze. Nitamfuata yule mwanamke, nitazungumza naye, lakini pia nitazungumza na baba, kwa sababu kitu ambacho kinatokea mimi najua kabisa mwisho wake ni nini. Mimi najua mwisho wa familia yetu lazima itakuja kuteketea kwa sababu ya mambo haya. Wewe fanya urudi hostel. Mimi nitazungumza nao, lakini kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa kaka, mimi nitarudi hostel. Ila wako sina nauli na hostel mbali kama unavyojua hapa.
Hilo halina shida. Swala la nauli nitakupatia, lakini hilo halina shida. Cha msingi unatakiwa upambane, unatakiwa usome kwa bidii. Umeona? Nadhani hali ya familia yetu mwenyewe unaiona. Kwa hiyo unatakiwa usome kwa juhudi zote, sio uanze kuleta mambo ya mchezo mchezo. Sawa?
Sawa kaka, pia jaribu kuongea na mama, ndo mama hata simjui, na mzee pia ongea naye.
Shika hii.
Yaani ndani ya mwezi huu ada imeshalipwa kaka, maana tukaribia kufanya mitihani ya kumaliza semester. Nashukuru kaka.
Basi kwa baadaye.
Ngoja ni hostel.
Poa.
Nashukuru sana.
Jamani, hata haikai vizuri.
Wewe binti, hivi ni kitu gani wewe ambacho unakitaka sisi katika familia yetu?
Nataka pesa.
Hivi wewe unajisikia kweli unachokiongea?
Kwani niongee kitu afu sisikii? Na masikio.
Afu unavyoongea na mimi usio na dharau, sawa? Naomba unisikilize, sawa?
Wewe Nakusikiliza.
Siwezi kutulia, alafu ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Yaani kwa hiyo huruma yangu mimi kukusaidia wewe leo inaanza kuniponza, si ndio? Hivi kwa nini unataka kuteketeza familia yangu?
Kelele za chula hizo.
Kelele wewe! Yaani nitakupiga leo, kesho nitakupiga na kesho kutwa nitakupiga kama hutaelewa. Mshenzi wewe.
Ali unanipiga? Mungu wangu. Kwa nini unanipiga?
Naomba nisikilize, sawa? Kama umeamua, kama unataka kuendelea kuishi kwa amani katika familia yetu, naomba usifuatilie kwa chochote ambacho kinanihusu mimi au kinamhusu baba yangu mzazi.
Naomba utoke.
Stop.
Kwanza sijawahi kupigwa na mama yangu, baba yangu na mtu yoyote hajawahi kunigusa mwili wangu. Unaanzaje kunigusa? Naomba utoke. Naomba utoke dukani kwangu.
Yaani nisikilize nikwambie.
Sitaki. Sitaki kukusikiliza. Wewe nisaidie wewe nani mbwa tu. Toka hapa. Hello. Wewe ndio umemtuma mtoto wako aje anipige hapa, si ndio? Na kwa nini umtume aje anipige? Mimi sijawahi kupigwa mwenzako. Ndio kanipiga. Ameniaibisha dukani kwangu. Nikija hapo nachukua vitu vyangu naondoka, ubaki na mwanao aidha ubaki na mimi.
Wewe mpumbavu, njoo hapa. Simama hapa. Kwa nini napoongea na mama yako wewe unaleta jeuri? Kwa nini unanivunjia heshima mimi wewe?
Kwa hiyo mzee, mimi kusema kwangu ukweli nimekuwa nakuvunjia heshima wewe, si ndio?
Ukweli gani?
Wewe mzee, huoni hata haya? Huoni aibu wewe mzee? Wewe mwanao amekuja amekuomba ada, umempa wewe?
Haya kuhusu. Mimi naongea na wewe. Ya dati ya kuhusu wewe. Mimi naongea na wewe. Nakwambia hivi. Sitaki uniingilie mimi napokaa na mke wangu. Nampenda mke wangu sana. Mama yako ameshindwa kukaa hapa. Leo nimempata huyu, naishi naye vizuri, wewe unaitwa kofi hapa.
Mimi nishakwambia wewe mzee, yaani wewe unaenda kuitelekeza familia yako kwa sababu ya upumbavu wako mwenyewe.
Mpumbavu mmoja wewe. Mpumbavu mmoja wewe.
Yaani unanipiga kibao kwa sababu ya ule mjinga mwenzio. Sikiza nikwambie wewe mzee, unaitelekeza hii familia kwa sababu ya ujinga wako mwenyewe na ule mjinga mwenzio. Lakini tambua ya kwamba mimi nitaendelea kusema ukweli kila siku na sitaacha kusema ukweli. Na nina bora iwe hivyo.
Unajua ananipa kitu gani mke wangu mimi? Ananipa raha katika dunia tena nimestiri kuliko hata wewe. Wewe unafanya kazi yako hata yako uniletee mimi wewe. Tazama yule mke wangu anavyoniendo mimi. Hapo ndio kuniharibia maisha yangu.
Tambua ya kwamba unaitekeleza familia yako mwenyewe kwa ajili ya upumbavu na utovu na busara na yule mwanamke wako.
Mbona mama yako ameondoka hapa? Tamsiri mama yako anaondoka hapa akashindwa. Sasa mimi napata raha. Napata kila kitu kama mwanamke ananiheshimu. Nakuja wewe mpumbavu mmoja tu, usijue chochote unaamua bwana unataka wewe. Sasa tuone kama utabaki hapo ukiendelea kufanya mambo ya kipumbavu kama hayo. Pole mke wangu.
Mimi nataka kuondoka.
Ah, usiondoke bibi yangu, usiondoke please.
Yaani mtoto wako mimi ananipiga mimi. Bao kikubwa.
Mimi nakwambia hapa hakai, namfukuza. Wallahi namfukuza. Nishamfukuza hata achukue virago vyake aondoke. Hawezi kukupiga wewe mtu unanipa usingizi mimi. Unanipa mahaba mazuri kama hayo.
Mamangu, babangu wote hawajawahi kunipiga. Lakini wewe
Nakwambia mwanzo leo mwisho leo akae ndani ya nyumba. Anaondoka huyu mtu. Shetani anaondoka, aende kwa mama yake huko. Mama yake ameondoka.
unanikosea mimi heshima.
Basi, basi, basi. Basi bibi wangu, nakupenda, usiondoke. Nani atanilea mimi kama wewe utaondoka? Eh? Wewe unanilea mimi. Eh? Ulikuwa unaumwa hapa umenisaidia. Napata raha kwako. Mama yake ameshindwa kunihudumia hapa. Mpumbavu mmoja huyo. Aende kwa mama yake huko. Basi bibi yangu. Nakupenda sana baby.
Penda pia.
Haya, asante, asante sana.
Lakini mume wangu kweli unamfukuza.
Anaondoka bila kama anaondoka. Mimi nishaamua anaondoka, aende zake. Akai hapa.
Mimi leo nimeumia sana.
Sawa, pole sana.
Siwezi kufanya kitu chochote.
Basi ngoja tuagize chakula. Sawa. Na yule simwekee hata chakula, yule aondoke tu. Humu ndani ukikaa sasa hivi, huo mlango mimi kama sipo, funga mlango. Sawa? Haya. Ngoja tuagizie chakula sasa. Shenzi sana mtoto huyo. Halo? Ah, Mr. Abdalla. Alikuwa tunaomba hapo chips kuku mbili, tena kuku mzima mzima.
Siweke pilipili.
Alafu usiweke pilipili, weka tomato, chumvi kidogo. Alafu tuletee na nini take away soda hizi mbili. Na maji ya kunywa mawili. Hapa hapa nyumbani. Haya, okay. Haya mke wangu, chakula kinakuja. Leo usipike kabisa, leo pumzika.
Nimeumia sana, yani kibao kinaniuma.
Basi, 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 basi baby wangu, basi. Pole, azizi wangu, basi pole sana. Pole baby wangu. Penda sana.
Penda pia.
Penda sana. Wewe, unasubiri nini hapa? Unasubiri nini hapa? Chukua virago vyako uondoke, nenda ondoka. Sasa nikuone mpumbavu mmoja wewe.
Mzee, unajua mimi sikuelewi kwa sababu unakuja unagomba, unataka niondoke ndani ya nyumba yako. Mimi shida yangu nini bwana? Nimekufanya nini wewe mpaka utaki kunifukuza mimi katika nyumba yako?
Wewe hujui unafanya? Kwa nini umheshimu mke wangu? Kwa nini umempiga mke wangu bila sababu? Huyu ananipa raha katika nyumba hii.
Anaishi na mimi wakati mimi naumwa, naugua, huyu ndio anazoa mpaka mavi yangu, anazoa kila kitu changu. Wewe unafanya kazi gani? Wewe kazi kuvuta bangi, kwenda nje, kuzurura basi. Ukijana baba, baba, hii nyumba yangu nimejenga mwenyewe. Katafuta nyumba yako ya kukaa. Fuata mama yako kule mpumbavu alokimbia, asokuwa na mapenzi.
Mzee, sababu unaijua. Sababu kabisa wewe unaijua, sio swala la kuniuliza mimi. Kwa sababu wewe mwenyewe unajua tangu mwanamke yule aingie hapa ndani ya nyumba yetu tumekuwa tuna ni shida. Tumekuwa ni furu vurugu ndani.
Wewe kuhusu hiyo. Na kuhusu nini? Sasa nakwambia hivi, mimi naingia ndani. Nikitoka huko ndani, nikikuta hapa utajua mimi nani. Mpumbavu wewe. Watu tumejenga nyumba, jenga nyumba yako.
Mzee, mimi labda nikwambie kitu kimoja.
Unang'ang'ania.
Na nitaendelea siku zote kuyasimamia maneno yangu. Katika hii nyumba mimi siondoki, wewe kama unauza nitakufuata utakapoenda.
Na kama unaleta jeuri yako, tena kushtaki polisi anataka kunywa kwa sababu ya nyumba, utakaa ndani kule.
Poa.
Alafu mimi nauza na mchukua mke wangu nataka kukaa huko. Upojui wapi? Na wakati uko jela huko. Utajua mimi niko wapi? Hii nyumba nimejenga mimi, hujajenga wewe. Jenga nyumba yako na wewe. Usilete jeuri. Watu wanabembeleza wazazi wao. Wananyenyekea wazazi wao. Una shout na mimi babako, una shout na mimi babako. Alafu tuone sasa. Kwanza razi inakujia, alafu la pili vile vile maisha yako yatakuwa mabovu wewe.
Karibu. Oh, shangazi.
Vipi?
Safi, karibu.
Haya za hapa.
Kwema huko.
Uko kwema za hapa.
Za hapa sio nzuri sana, lakini naweza nikasema ni mbaya kuliko uzuri wake.
Ehe.
Shangazi, hali ya humu ndani ni mbaya. Yaani humu ndani hali yake ni mbaya mbaya kuliko. Humu ndani shangazi hapakaliki. Humu ndani hakuna amani. Humu ndani tunaishi kama tupo Kongo sisi shangazi. Humu ndani kila siku ni vita, hatujawahi kuwa na furaha hata mara moja. Yaani hii nyumba ni sawasawa na mtu anakutwisha gunia la misumari wakati kichwa chako kina upara. Ndio nyumba hii. Hii nyumba kama tanuri shangazi. Hii nyumba ni ya moto. Yaani sasa umekalia moto. Ndio nyumba hii. Nyumba hii haina amani hata chembe shangazi.
We mjomba wewe. Unajua unachokiongea bado sijakielewa. Embu kwanza nifafanulie nipate kujua. Unamaanisha nini? Unaviongea vitu kama hivyo ina maana kaka ndo mwenye matatizo humu ndani, wewe ndo mwenye matatizo au kitu gani? Mbona sikuelewi?
Huyo huyo kaka yako shangazi. Kakako shangazi, kakako amebadilika. Hivi kweli inafikia stage anamnyima mwanae ada?
Mwanaye anashinda kumlipia ada, eh? Amepatwa na nini huyu kaka? Yamemsibu masaibu gani kaka yangu jamani? Haya, kakutana na yepi? Maana ulimwengu.
Shangazi, yani kuna muda mambo yanayotokea humu ndani yanafurahisha. Lakini sio kwamba ninavyocheka hivi kwamba nina furaha sana moyoni mwangu, hapana. Yaani
Mjomba, sitaki unifumbe fumbe sana. Hebu kwanza nielezee sasa ulichonipigia simu kuniita ni hebu kwanza niambie nipate kujua.
unajua kuna muda nilikuwa nasikia kwamba kuna watu wazima ovyo, lakini sasa hivi najionea kwa macho yangu mwenyewe. Yaani kaka yako shangazi ni mtu mzima ovyo. Hivi kaka yako anaweza kumwacha mama yangu anaenda kuchukua kibinti?
Eh?
Kibinti hakieleweki.
Kakaangu yamemkuta yepi? Kakutana na yepi huyu kaka jamani? Mambo kama hayo wenzake walikuwa wameyafanya enzi hizo za ujanani. Kwenye umri kama ule mimi najua ni wakati wa kutubu, wakati wa kurudi kwa Mungu wako. Yeye leo ndio kwanza anaona kumekucha. He!
Yaani huyo binti mwenyewe shangazi, light kama ungemuona huyo binti wewe shangazi, sidhani kama wewe ungeweza kuvumilia ujinga. Shangazi, binti mwenyewe kaweka mikucha, minywele imemweka, yaani si yupoje? Yaani yule binti hajamaliza hata ujana wake. Kuna siku nimeongea naye yule binti anasema kwamba amefuata pesa ndani kwetu. Hivi ni mtu ambaye anajielewa kweli?
Kwanza tulia kwanza. Huyo binti mwenye mikucha kama shetani yuko wapi? Kwa sababu nilikuwa natamani ningemuona huyo katuni. Yuko wapi?
Yaani yule mimi nadhani yule mwanamke atakuwa mchawi yule kamloga yule mzee, kwa sababu haiwezekani vitu ambavyo anavifanya hata ni kwa mtu ambaye una akili zako timamu huwezi kufanya ujinga kama anaofanya yule mzee. Yaani yule mzee anafanya ujinga ujinga ujinga.
Hey, sasa mjomba nisikilize ninachotaka kukwambia.
Tena naomba unisikilize kwa makini. Umguu hapa hautoki. Umguu hapa hautoki mpaka nikutane na yule mzee. Kwa sababu mimi yule kakaangu siwezi kumuona kakaangu anapotoka alafu eti nimwangalie. Siendi kokote, nipo hapa hapa. Kama ni picha ndo kwanza linaanza ninachokwambia. Mimi siendi kokote, nipo hapa hapa. Hata arudi saa 11 za alfajiri, siendi kokote ninachokwambia. Namsubiri na huyo katuni wake.
Ila humu ndani kama unavyojua, yani humu kama vile jitegemee. Hapapikwi, hakuna chochote. Kwa hiyo labda kama niende nikakutafutie chakula, wakati unaendelea kumsubiri ukute unajipoza. Maana mimi nishayazoea, nimebidi tu nitulie. Nitakuja kufa bure mimi shangazi.
Mjomba, wewe wala usiwe na wasiwasi na wala usiwe na pressure. Lakini mimi ninachokwambia leo hapa sitoki jino moja. Namsubiria hapa, yani nina hamu ya kumuona huyo katuni mwenye mikucha kama shetani. Hey, hey. Wewe kama unaenda huko wapi nenda, mimi nipo hapa hapa. Hatari kweli.
My baby, my love, my baby, raha, my love, my baby.
Mtu mzima ovyo wewe.
Hii raha, hii raha.
Lo!
Ladies first.
Kakaangu, yamekusibu yepi kaka wewe jamani?
Ladies first.
Umekutana na makubwa yepi katika ulimwengu huu kakaangu wewe? Lo!
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Kaka, yamekusibu yepi? Umekutana na mtihani gani? Umri uliokuwa nao kaka, ilibidi saa hizi uwe kwenye ibada. Mambo unayoyafanya hayo kakaangu, ilibidi wafanye watoto zako, wafanye wajukuu zako. Leo hii kaka unaenda kufanya. He! Umekuwa mtu wa machangu doa sasa hivi kakaangu.
Wewe umekuja hapa nyumbani, unataka kujua habari zangu mimi imekuwaje mpaka nikampata huyu unaosema Changudoa. Changudoa nimempenda, ndo lazizi wangu, ndo mahuba yangu. Ngoja nikupe story ya mke wangu na mtoto wako. Siku mimi nilikuwa naumwa, hamna hata mtoto kama huyu, nimemzaa, nimemlea, nimemfanyia kila kitu, kashindwa hata kunihudumia. Na mama yake mimi naumwa, anasema hawezi kabisa kunihudumia mimi, kaondoka zake, ameenda zake nyumbani kwake. Kweli hiyo ndio ndoa kweli? Hayo ndio maisha kweli? Lakini akaja binti moja nilikutana naye huko, akaja kunitembelea kwa sababu nilimfanyia hisani siku moja. Akaona bora nikamtembelee, na mimi nilimwambia kama mimi nina mke. Kuja hapa nikuta mimi peke yangu, mwanao vipi, yuko wapi? Akaniambia mwanangu ametoka. Mke wako yuko wapi? Ah, mke wangu ameondoka. Na umekuacha namna hiyo? Dada akaingia ndani, akaanza kuniogesha, akanisaidia, nikaona kweli kumbe machangudoa kumbe sometime wanakuwa wazuri na binadamu. Kwa nimeamua kumpenda Lazizi wangu, ndio mahuba wangu. Huyu hapa ndio tuko naye.
Lo! Kaka we.
Tutampenda tuchangudoa kwa mambo anayofanya.
Kaka unayoyafanya siko. Kaka umekiuka kabisa maadili ya dini yako kaka. Yaani sasa hivi ndio umeamua kabisa umekuwa mtu wa kunywa pombe kaka. Wewe mtu wa kwenda klabu kakaangu. Umri huo uliokuwa nao kweli mambo hayo siwafanya nao.
Unajua huko nilikotoka nimechoka, eh?
Kweli
Nahitaji kupumzika. So naomba unitolee takataka yako nje.
nakuomba utoke. Mlango upo. Toka!
Nimekuja na mlango ule pale na nitaondoka na mlango ule ule. Sina shida kulala kwako na mimi nina kwangu. Sio kwamba eti nilivyokuja hapa kusema sina kwangu. Nilikuja kuhakikisha niliyoambiwa yana ukweli gani ndani yake.
Mimi nahisi wewe una wivu. Lakini mimi nataka nikushauri kitu hiki kimoja. Sawa eh? Ungefanya mpango ukaika kope, kucha kama mimi, eh? Ukavaa kimini kama mimi, ukapata Serengeti boy, akakulea, akakupetipeti, akakufanya nawe ukawa cute kama kakaako. Kakaako ana enjoy, anafurahi, anapata mahaba.
Tena na enjoy kweli kweli.
Unajua watoto tunavyojua kulea, yaani hivyo. Kaka hasikii, haambiliki. Kinachotakiwa wewe utoe mbaliga zako nje. Tuwache tuendelee na raha zetu. Anywe pombe, anywe sijui sukari, ale kitu gani. Hapa kafika Kigoma mwisho wa leli. Upo kwanza umeachwa. Inachotakiwa muombe Mungu Upate mume mwingine au Serengeti boy akulee. Umlee wewe, maana hauwezi kukulea wewe.
Raha kweli.
Wewe ndo umlee.
Mambo si wafanywa wajukuu kaka. Eh?
Kila wakati na wakati wake.
Kweli kabisa, sio kila kitu kina wakati wake. Ninachokwambia hivi, hiki ninachokiongea ni cha ukweli na uhaki kabisa. Wewe huyu sio mke, wewe huyu ni mjukuu kwa taarifa yako. Na sio maisha hayo ninachokwambia kaka.
Mlango uliotokea.
Hata kama unacheka ninachokwambia sio maisha hayo.
Bye. Bye. Wewe tafuta mwanamume akuoe. Sasa hivi ushaachika wewe. Tafuta Serengeti boy naye kama mimi nilivyochukua huyu hapa.
Achana naye.
Amekwisha.
Hana jipya.
Alafu hizi habari hizi kampa yule ngedere.
Huyu katuni wako.
Ana matatizo yule.
Tumbili wako.
Najua yule nilikuwa nimempenda sana yule mwanangu. Angekuheshimu wewe, ningempa milioni 10 afanye biashara, angeishi vizuri. Lakini mwenyewe kajaribia.
Kwani umpe? Usinipe mimi mtoto mzuri, unampa yule katuni wako sokwe mtu. Hey.
Na nitakupa wewe.
Aka. Lazima unipe.
Sasa kila kitu kumfukuza wewe hataki kutoka kwenye nyumba. Sasa tupange mpango sasa. Fanya amekubaka.
Idea nzuri sana hiyo. Yaani mimi mambo hayo ndo nayaweza.
Amekubaka? Ehe, amekubaka tumpeleke polisi akakae ndani.
Yaani atakaa jela.
Tutakaa kwa raha hapo na mustarehe.
Mustalehe.
Ah, baby.
Unanikosha we mzee.
Hey!
Hapana, kwa kweli kakaangu. Da. Hey. Kuna watu wanajua kuloga duniani. Yaani kama kulogwa amelogwa kweli kweli. Kakaangu ndio umenibadilikia namna hii? Haukunijali wala kunithamini kama mimi ni ndugu yako. Haya, Mungu yupo. Kama kuna kosa nilokufanyia basi.
Shangazi,
Hey.
nimekuacha ndani, ulikuwa unasubiri nikuletee chips. Mbona umekuja nje?
Mwanangu, hata hamu ya hizo chipsi sina. Yaliyonikuta humu ndani, yaliyonitokea humu ndani babangu.
Kwani huyu mzee na nani wamerudi?
Mungu ndo anajua. Baba yako na hiyo takataka yake ipo ndani humo. Amerudi na huyo katuni wake. Yamenikuta makubwa baba. Yamenikuta mazito. Ile kauli uliyokuwa umesema kwamba shangazi kaa msubiri ujionee mwenyewe, na nimejionea kweli. Nimefukuzwa mimi hapo kama mbwa. Baba yako kafikia hatua ananiambia mimi takataka. Toa hii takataka yako hii. Mimi naambua takataka leo hii.
Yaani shangazi, kweli baba hakukuita wewe takataka? Yaani baba anakuita wewe takataka? Mimi ndio maana nilikwambia shangazi, yule mwanamke atakuwa ni mchawi. Yule mwanamke kamloga yule mzee, ndio maana yule mzee sasa hivi haeleweki, amekuwa bogus bogus, zero brain yule mzee sasa hivi. Amekuwa ni hajielewi kabisa kwa sababu yule mwanamke.
Mimi naondoka na sirudi tena. Namwacha na maisha yake na starehe yake, kwa sababu kashasema hii ndio raha yangu, hii ndio furaha yangu, kila kitu. Kwa hiyo mimi naondoka. Atakalokutana nalo, atakayomkuta, atajuana na Mungu wake, kwa sababu hakutaka kunijali dada yake wala kunithamini wala kunisikiliza ninachomwambia kitu gani. Sasa yatakayomkuta atalia na Mungu wake. Mimi mwanangu naondoka, lakini nilivyokutana navyo humu ndani, Mungu ndo anaijua kwa kweli baba.
Shangazi, unajua mimi ndani mle najua kabisa nitaenda kuwafanyia vurugu.
Hey.
Yaani lazima nitaenda kuwafanyia vurugu. Yaani bora shangazi usiondoke. Kwa sababu wewe ukiondoka mimi wale lazima yani mule ndani hawalali.
Hapana,
Kama mbwai na iwe mbwai eh.
nisikilize. Mimi si shangazi yako, umenikiri ni shangazi yako. Na ulinithamini mpaka ukanipigia simu kuniambia shangazi nina matatizo 1 2 3. Na kuomba wewe stahimili baba, ipo siku Mungu atajibu ombi lako. Wewe stahimili, usisubutu kwenda kufanya chochote, kwa sababu baba yako pale alipo sasa hivi akili sio yake. Yule akili sio yake kabisa. Unajua akili ya kulogwa mwanangu ni mbaya. Akili ya kulogwa ni mbaya. Yule sio akili yake yule. Unafikiri anafanya kwa akili yake yule? Amelogwa. Kwani alivyokuwa na mama yenu alikuwa anafanya mambo kama yale?
Nakwambia ni huwezi amini, mimi leo nimeitwa takataka.
Unajua huyu mzee mimi atanifanya niende jela huyu mzee. Yaani huyu mzee mimi atanifanya niende jela. Unajua kuna watu, kuna binadamu wanapenda kufanya watu wengine waonekana kwamba wana roho mbaya. Ndio huyu mzee. Mimi nitakuja kuua mtu humu ndani, nitakuja kuwekea mtu sumu humu ndani afe. Yaani bora niende jela kwa sababu sisi nikashuhudia mambo ya kipumbavu ya kibwege yanafanyika humu ndani.
Sasa dada, kwa sasa hivi anaendeleaje huyu?
Huyu bwana ana mabadiliko. Siku nyingine anakuwa na hali nzuri, siku nyingine ndio hivyo tena, lakini dawa nampa.
Sikiliza dadangu, haya maisha sasa hivi yashakuwa magumu. Hapo ulipo wewe huendi kazini, huendi wapi, unakaa na huyo mgonjwa, huingizi hata pesa. Dada, mimi kugawanya pesa siwezi. Niache kwangu kidogo, niache kwako kidogo, itakuwa ngumu. Na hali ya mgonjwa kama unavyoiona, anahitaji matunda huyu, mboga mboga za majani huyu, sijui unanielewa. Nilichokuwa nakiona hapa ni bora tumbebe mgonjwa muhamie nyumbani kwangu na si vinginevyo.
Sikiliza mdogo wangu, yote uliyoongea nimeyaelewa. Najua kabisa kwamba sina kazi yoyote sasa hivi, siingizi kitu chochote, lakini mdogo wangu unaniambia niondoke hapa nije huko kwako, huoni kama nitakupa mzigo? Huyu anaumwa na mimi nije nikakae pale. Dada, hebu fikiria kwanza, utafanya vitu vingapi?
Sasa mzigo wa nini? Mzigo wa nini? Mzigo mzito ni pale mimi natoa pesa kidogo ije kwako, ingine ije nyumbani kwangu, yaani ibaki nyumbani kwangu. Huo ndio mzigo. Lakini tukikaa wote pale nyumbani, kitachopatikana dadangu tutakula na si vinginevyo. Na isitoshe inabidi shemeji ajue hapa nyumbani atabaki Ibra, apalinde hapa, wewe twende nyumbani.
Mimi sina cha kusema, nimekusikia. Lakini kwa swala hilo la kuondoka hapa, mimi naona bado itakuwa ngumu kwangu, nitahangaika naye tu hapa hapa.
Aya, ukikaa hapa huduma itakuja. Nimekwambia vitu twende nyumbani. Sasa mimi naona wewe hatuelewani. Huyo shemeji namfuata sasa hivi.
Lakini mdogo wangu sikiliza, mimi nimekuelewa, lakini huyo unayemwendea sidhani kama atakusikia.
Wewe nikusikilize nini bwana? Ni mtu gani usishaurika?
Yaani sawa, lakini
Haya, kwa heri.
Umekuja kufanya nini hapa?
Nimekufuata wewe hapo.
Au ndo dada yako amekutuma uje hapa?
Hivi shemeji, mimi sina shida ya wewe uonane na dadangu. Umenielewa? Yaani dadangu mwenye hana mpango na wewe. Ila kumbuka tu pale kuna kiumbe chako kiko pale. Huna msaada wowote. Dada yangu haendi kazini, hapigi mswaki, hanawi, akaoga. Kila kikaa ni mtoto yule. Kwa nini?
Sikataka mwenyewe bwana.
Kayataka mwenyewe. Kwa hiyo mwenyewe hapo unaona umefika mwenyewe, unaona una starehe kabisa, umefurahi.
Ndio namkuta sasa. Buheri kabisa.
Au wewe ndio umfanye yule mtoto awe vile?
Bwana, nakwambia hivi.
Vinginevyo.
Hizo habari za kule ziishie hapo hapo. Kama na jambo lingine niambie. Sitakusikia habari hiyo ya dada yako wala ya mtoto. Kama unaweza kumhudumia, kamhudumia wewe, msaidie wewe.
Ile sio familia yangu, yule ni mtoto wako wewe. Na mimi nimekwambia sina shida kusema wewe na kuja kukufuata wewe hapa kwa ajili ya dadangu.
Sasa wewe kamsaidie wewe mtoto.
Nimsaidie mimi kiumbe wangu yule?
Sasa unajitia kuja hapa.
Basi wewe ndo unamfanya awe ndondocha.
Ah.
Kumbe nini sasa? Huwezi kukataa mwanao. Sikiliza nikwambie shemeji. Usijione mjanja. Usijione umefika. Haya maisha tu. Na yani siku zote nikwambie kitu. Malipo yapo hapa duniani. Kule ni mahesabu tu. Naondoka.
Mlango ende zako. Nenda! Mbavu wewe. Nichanganya changanya mimi hapa. Mambo yangu sijamaliza, mambo yangu yamevurugika. Nakuja hapa pepe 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 pepe. Mke wangu kaenda wapi tena? Silvia. Silvia. Asubuhi yote kaenda wapi? Labda atakuwa ametoka nje mara moja, inawezekana, lakini ngoja nimsubiri kwanza hapa. Labda atakuwa yuko nje. Ngoja nimpige na simu vile vile yuko wapi. Mbona hata inakata? Kuna nini? Lakini si kawaida yake. Pige tena mara mwisho tena.
Mzee Sharma.
Marahaba. Wapi tena kulikoni?
Unataka kujua mimi naenda wapi?
Ndio nataka nijue naenda wapi.
Twende unifuate.
Mke wangu yuko wapi? Mbona simuoni hapa? Au shamkaba tayari?
Unajua mimi mzee nakushangaa sana. Yaani kwanza wewe mtu ulale naye wewe, uniulize mimi ni yuko wapi? Yaani nihusu nini mimi? Alafu asubuhi umeamka Silvia, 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 Silvia. Yaani watu tutashindwa kulala humu ndani kwa sababu yako. Sikia nikwambie mzee, nenda msikitini katangaze, jamani nimepoteza mke wangu, nimepoteza mke wangu, utampata.
Na wasiwasi na wewe. Kwa sababu wewe ulikuwa unamchukia. Hasa hasira zako za jana sio za juzi zile, inawezekana umemfanyia kitu kibaya yule. Lakini mimi nitakwenda polisi. Ndio nitajua kinachoendelea. Na kama umemfanya kitu kibaya wewe, nitakutafuta popote ulipo.
Pia kama unahisi mimi ndio nimemuua mkeo, nenda chumbani. Mimi naondoka zangu.
Wewe. Sio nenda wapi wewe? Simekuwa huyu labda akamficha au kamfanyia kitu kibaya, inawezekana vile vile. Kwa sababu mimi nimelala asubuhi, usingizi umenipitia. Ni jambo lazima nikatoe taarifa polisi, haiwezekani.
Karibu. Choka jua hilo. Karibu.
Pole, mbona umelala nje sasa mchana wote hiyo?
Nimetoka kwenye kuzurura zurura huko jua.
Ah, pole.
Nikasema ngoja nipumzike hapa, sijaingia hata humu ndani. Vipi habari za huko?
Za huko sio kwema sana lakini ni kwema.
Kivipi?
Hamna shida, niko poa. Ah, mdogo wangu vipi hali yake huko ndani?
Mdogo wako anaendelea vizuri.
Oh.
Yuko vizuri kidogo.
Oh. Ah, sawa. Sorry mama. Halo. Niko nyumbani. No, nyumbani kwa mama huko. Sawa, unaweza ukaja tu, mamangu ana shida. Ah, sawa. Poa.
Ni rafiki yangu tu alikuwa anataka kuja kusalimia.
Sawa.
Odi.
Oh.
Shikamoo mama.
Hujambo baba?
Tunaweza tukatoka pembeni tukaongea?
Oh, mama. Ndio yule rafiki yangu nilikuwa nakwambia. Ngoja nikaongea naye pamoja. Dakika moja.
Kwanza nashukuru sana kwa kutunza siri mpaka sasa. Kingine nimekuja kulipa fadhila zako. Nadhani kila kitu kipo humu.
Mimi pia nikushukuru. Maana kama nilivyokuambia, si unajua yule mzee. Mzee mwenyewe ni mtu ambaye ni mwenyewe simueleweki kweli. Kwa hiyo niseme tu asante kwa kuwa umeweza kutimiza jambo ambalo uliniahidi. Sawa?
Sawa, lakini mimi naondoka nje ya mji huu. Kwa hiyo tutakuwa tunawasiliana.
Sawa, itabidi nikubali tu, lakini moyoni mwangu nahisi kama vile yani kuna kitu nitakosa, ila sina budi.
Acha mambo yako bwana. Mimi nakuacha na wewe baba yako.
Haya mdogo, kwa heri.
Acha mambo yako, sitaki tuondoke. Sasa Ali, mimi naondoka.
Sawa, hamna shida. Mimi nikutakia safari njema.
Sawa. Bye.
Mama, afu nilisahau kukutambulisha. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Sylvia. Sylvia, huyu ndo mama yangu mzazi.
Nimefurahi sana kukujua.
Nitakuja siku nyingine mama.
Haya, asante sana.
Haya, kwa heri Ali. Tutawasiliana.
Bye.
Bye.
Ndio naondoka?
Mama.
Mbona haraka hivyo?
Nitakuja siku nyingine.
Haya, wasalimie huko.
Ni wapi?
Baba, shikamoo. Baba, nakusalimia, shikamoo. Ah. Okay, fine. Ali nimekuta nyumbani?
Yupo kwa mamake huko.
Shagomba tena Ali. Ah, nyumba ishi vituko. Ah, sawa. Sasa baba, ngoja kumbushia swala ada chuoni.
Wewe vipi wewe? Acha upumbavu wako, ondoka hapa kwanza. Mimi na mambo chungu nzima na feeling chungu nzima. Ada ada ada, nikamwambia mamako akulipie huko.
Sasa kwa hiyo unataka niishie masomo yangu hapa babangu?
Fuka bakuli yako nakwambia wewe. Sitaki kusikia hiyo habari mimi. Umesikia? Sitaki kusikia habari hiyo.
Unitendee haki lakini baba.
We, hebu toka kwanza. Toka! Nakupiga sasa hivi mimi.
Sasa mimi nitasomaje babangu?
Nitakupiga bakora sasa hivi. Ondoka!
Unitendee haki lakini baba.
Nakwambia ondoka!
Siku zote binadamu wafanya binadamu wengine waonekane wabaya, kwa sababu unaweza kujitahidi kumtendea mtu wema, ukamthamini mtu, ukajipendekeza kwake, lakini yani asione hata thamani yako, wala kujali upande wako, wala kujali upendo wako.
Ali, unamaanisha nini kuongea?
Ni ngumu sana kunielewa mama yangu, kwa sababu mimi sipendezi na maisha ambayo tunaishi humu ndani. Sipendezi kabisa na maisha ya ziki ambayo tunaishi mimi na wewe. Yaani tumekaa na mgonjwa ndani, hatuna hata pesa ya kwenda kumpeleka hospitali. Na yote haya ni kwa sababu ya mtu mmoja tu ndo amesababisha yote haya.
Mimi sipendi, lakini bado hujaniambia ni kitu gani unachozungumza.
Mama, Mimi kuna mchezo tulicheza na Silvia
Silvia. Silvia.
kwa sababu nilimshtukia Silvia alikuwa anataka kuiba hati ya nyumba yetu pamoja na mali zote ambazo alikuwa nazo baba. Alikuwa anahitaji kumfilisi.
Shoga yangu acha. Kila kitu kimeisha. Yaani kimeisha. Ninavyokuambia shoga yangu. Tayari nimeshabadilisha hati. Inasoma jina langu. Nakimbia miguu nakwambia. Naenda kula zangu bata mbele ya safari. Nifurahi. Kashakula chumvi nyingi aje kunisumbua mimi sasa hivi nahusu bibi wewe. Hey! Haihusu. Naanzaje kukuacha? Tunaenda wote. Sasa tumekula wote shida, raha tule wote. Nakupenda pia shoga yangu. Hatari. Usinichekeshe. Halo.
Kwa hiyo lengo kubwa la kuja katika nyumba yetu ni kutaka kutufilisi. Ni kutaka kuuza nyumba hii, ni kutaka kufilisi mali za baba, si ndio?
Hapana, nilikuwa sifanyi hivyo. Mimi nilikuwa naongea na rafiki yangu tu kwenye simu.
Sawa. Nimesikia kila kitu ambacho ulikuwa unaongea na rafiki yako.
Lakini yani mimi nilikuwa naongea na shoga yangu tu, kwani nimeongea kitu kibaya?
Hapana, hujaongea kitu kibaya. Lakini ulikuwa unaongea kuhusiana na kubadilisha hati ya nyumba, lakini pia kuuza nyumba hii. Huu ni ushahidi wa video ambao nilikuwa nikikuchukua. So video hii lazima nimfikishie baba.
Hapana Ali, usiende kumwambia babako. Nakuomba.
Utaniambia kitu gani ili mimi nikuelewe? Utasema nini mimi nikuelewe? Hivi katika akili yako mimi naweza nikakusikiliza kitu gani? Kwamba mimi niruhusu wewe uuze nyumba yetu? Mimi niruhusu wewe umfilisi baba? Hivi nitakuwa na akili, si nitakuwa mjinga? Nitakwenda kumuonesha mzee huu upuuzi wote ambao ulikuwa unaufanya.
Hapana Ali, usifanye hivyo. Usiende kumuonesha na kumwambia. Niko chini yako, usiende kumwambia chochote.
Hivi katika akili yako mimi, yani mimi nifumbie macho huu ujinga uliokuwa unaufanya?
Naomba unisikilize mimi. Chochote kilichokuwepo kwenye mwili wangu naweza nikakupatia, lakini usimwambie babako tafadhali.
Hapana. Mimi nahisi kwamba nitakuwa namdhalilisha baba yangu kwa sababu kumbuka wewe ni mama yangu. Tena mama yangu mdogo. Oh, labda nikwambie kitu kimoja. Sawa, kwa kuwa yule mzee ni mjinga, hajielewi. Yaani yule mzee punguani, yani zero, yani yule ni zero brain kwa kuwa hajielewi. Labda nikwambie kitu kimoja. Katika mali ambazo utaiba au katika mali ambazo utachukua, tutagawana pasu kwa pasu. Kama hii nyumba utauza milioni 70, basi itakuwa ni 35 kwa 35. Lile duka kama utauza milioni 20 itakuwa milioni 15, milioni 10 kwa milioni 10.
Sasa duka langu na linahusiana na nini?
So
Usimtumie. Sawa, tutafanya hivyo.
Oh.
Nitafanya chochote unachoniambia. Sijui pasi kwa pasi vyote tutafanya.
Sawa.
So tafadhali naomba uifute hiyo voice kwanza alafu
Wewe hivyo una akili? Yaani mimi nifute ushahidi kabla adili haijatimia? Si nitakuwa punguani. Hivi hapo bwana. Sengo nikwambie. Mimi nina akili timamu kama ambazo uko nazo wewe. Yaani ambako sehemu ambako umeamkia wewe mimi ndo nililala jana. Labda nikwambie kitu kimoja. Video hii sitamuonesha. Lakini endapo hautatimiza, yani hii deal endapo hautatimiza, yani ole wako unigeuke wewe mwanamke wewe. Nadhani unanijua mimi ni nani. Baadaye mama.
Ashaniharibia mambo yangu. Sasa ndo nini? Sasa Naenda kuongelea nje na ongelea huko ndani. Jaribu kila kitu. Mtoto sijui amezaliwa siku gani kama jini. Ah! Mungu wangu. Shoga yangu, shoga yangu.
Mwanangu, kwa nini umefanya hivyo? Na kwa nini umefikia huko? Eh? Ulikuwa na mawazo gani? Ile nyumba ni ya kwenu. Haya, niambie, huyo baba yako jinsi unavyomjua, utakuwa umemwacha kwenye hali gani?
Mama,
Mungu wangu.
yaani huu muda mimi nahisi wewe sio wa kunilaumu kwa sababu sisi tumekuwa tuna maisha ya dhiki mama. Tumekaa humu ndani na mgonjwa. Kwa hiyo mama, ulitaka basi nizirudishe zile mali ili dada yangu humu ndani afe. Kwa sababu haiwezekani mimi namuona baba ana mapesa, ana majumba, pesa zote anachezea tu katika mambo ambayo hayaeleweki, na mimi kweli niendelee kufumbia macho mama?
Hapana, sijaongelea hivyo, lakini na ulichofanya ni kigumu sana. Ni maamuzi magumu mno. Eh? Kwani umefikia hivyo?
Kwa hiyo mama, unachotaka kuniambia kwamba nimrudishie yule mzee zile pesa afu mdogo wangu ndani afe, si ndio?
Sio hivyo wala.
Yaani huu muda sio wa mimi na wewe kulaumiana. Hapa kinachotakiwa ni tufanye utaratibu tumpeleke mdogo wangu hospitali, kwa sababu siku ile document ndio nililetewa, lakini pia pesa zipo za kutosha ambazo zinaweza zikamtibia mdogo wangu.
Unafuata nini huko? Tuliondoka kwenda kwa mama. Sasa unakuja kufanya nini? Eh?
Oh, lakini hata wewe pia kumbuka ni baba yangu, tena baba yangu mzazi,
Hata kama baba yako anakosea, anafanya baya, bado nitakuwa baba yako tu. Na bado wewe utakuwa mtoto tu kwangu.
na ndio maana nimerudi.
Binadamu yote, hamna mtu alokamilika katika hii dunia. Kila mtu ana makosa yake na kila mtu ana mambo yake na maisha yake, lakini alokamilika ni Mwenyezi Mungu tu. Kwa kipindi kama hichi nimefanya makosa, lazima nirudi kwa Mwenyezi Mungu niombe msamaha kwa yale niliyofanya. Watu wamenishauri, watu wameniambia, nikawa na kiburi, nikawa jeuri, lakini haikusaidia kitu.
Pole mzee wangu. Labda nikupe taarifa njema tu ambayo ulikuwa huijui. Nadhani taarifa hiyo ukisikia utaifurahia sana. Mamdogo Sylvia amesafiri kwenda nje ya nchi na hata hii nyumba pia ni yake na ameshaiuza. Labda inawezekana hujanielewa nilichokuwa nakiongea. Ngoja nitumie ushahidi ambao niko nao. Naomba uangalie. Usije ukaniangusha simu yako. Mimi labda nikupe pole tu mzee, kwa sababu pole sana baba, kwa sababu vitu vyote hivi ulivitaka wewe mwenyewe. Nilishakueleza mara kadhaa, nilikwambia mwanamke yule hapa. Mimi nilijaribu kukuambia, nilikueleza kuhusiana na yule mwanamke, nilikwambia yule mwanamke hafai, lakini uliona mimi sifai. Uliniita mimi ngedere, majina yote mabaya ulikuwa unaniita mimi. Siku zote malipo ya ubaya ni ubaya. Huo pia ndio mwanaume. Nikutakie siku njema mzee.
Sasa unaenda wapi wewe? Unaenda wapi? Mwacha peke yangu, unaenda wapi? Oh my God. Waswahili wamesema wasikia la mkuu.